Mengine ni mawasiliano tu. Mwananchi ameenda kwa mtu ambaye sio sahihi na mtu sahihi yupo hajui kama mwananchi yule ana tatizo. Yanaisha, unaondoka kwa amani. CCM oye! Sasa leo kwa nasali hapa ndio mwisho wangu mimi wa kuongelea maandamano na kumwongelea kakaangu Mbowe. Niulizeni kwa nini? Kwa nini? Niulizeni. Nataka niwaambie, mimi kakaangu Mbowe aliniomba. Akaniambia nina mgogoro ndani ya chama changu. Nahitaji kupata watu kwenye maandamano ili nionyeshe na ushawishi mkubwa. Akaniomba jambo hili tu. Kaambia mdogo wangu Makonda, kama kweli unanipenda, anza kuniongelea juu ya maandamano. Wewe sema sema tu maandamano, kakaangu Mbowe nitaenda kulala kwake. Yaani yale yote niliyosema yale siku zote alinituma kakaangu Mbowe nimsaidie kuhamasisha watu watoke barabarani. Kakaangu Mbowe, kazi uliyonituma nimeifanya kwa uaminifu na imani utakuwa umepata watu, na Dr. Samia akakupa ambulance na kina polisi wa kina Mlilo na kulinda. Saluti na kutakia heri katika ujenzi wa Chadema. Kakaangu karibu.
CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenezi, natambua wakati ule nilipokuwa kule Misri niliwahi kutumwa kuja kufanya kazi hapa Makuyuni. Mnakumbuka wana Makuyuni au uongo? Wakati ule wa uchaguzi mdogo wa diwani hapa, mimi ndo nilikuja kuongoza zile harakati za kule nilikokuwa zamani. Lakini namshukuru sana Mungu, na nimewahi kusema sehemu nyingine, ambaye alinianzishia kule ili nikajua upande ule uko namna gani, na baadaye akanifungua nikaungana na jeshi la ukombozi la kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma stahiki kwenye maeneo yao, kwenye kata zao, kwenye vijiji vyao.